Suala lilo hilo, mtazamaji, ni kwamba huku taifa likikaribia kuadhimisha siku 16 za dhuluma dhidi za kijinsia, baadhi ya wakazi eneo la Nyalenda kwenye kaunti ya Kisumu wamejitosa, hasa akina mama, kuzungumzia dhuluma wanazopitia kwenye familia zao. Akina mama hao wametoa taswira ya masaibu anayokumbana nayo hasa kwenye ndoa. Baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanaendeleza pia juhudi za kutoa mafunzo kwa jamii na pia kuwapa ufadhili wa kuanzisha biashara zao.
We must talk about the economic hardship because you see this is an informal settlement. That's why we have it in such a area. We talk mostly, majority of it, when you look at it and when you listen to most cases, they just issues to do with money. So some guys don't have work, they don't, so the children cannot be taken good care of. So the wife wants money, there's no money, there's no job. So these are the major things. Just the economy is what is making the problem to be so much bigger.
We have had many, many cases, being that before Palawama came in Nyalenda, there were cases, but people were silent in the house with them. Since Palawama came, people have opened up, they can report because Palawama brought a toll-free line.
Kwa hii community vile wamama wanapitia changamoto mingi, mara bwana, mara watoto wanadhulumiwa. Sasa hauna mahali pa kuenda, hata ukiripoti uende kwa polisi hakuna mwenye atakusaidia. Sasa unapitia tu mama, mwanamke hana sauti, ukiongea kwa hao kwa nini hivyo. Sasa ndio maana tuliona tuanze hii group, tupate vile tutaanza kufaidika, tutaanza kufaidika namna gani?
The theme for this year is Unite to End Violence Against Women and Girls. The beginning of ending violence is speaking. It's not easy for survivors to speak, and you cannot help somebody who's not speaking. That is why some people end up not speaking, some commit suicide, some stay in a toxic relationship until maybe they are killed, and maybe they would have been helped sooner. So the first thing is for the survivors, I'm speaking to the survivors now, to speak so that they can be assisted.
Naam, kwingineko ni kwamba